Sasa itaulizwa na Mheshimiwa Kiteto Koshuma.
Wavuvi wa wilaya ya Rorya wanaovua katika ziwa Victoria wamekuwa wakitekwa, kunyang'anywa nyavu zao pamoja na injini za boti. Aidha, majambazi wanaofanya vitendo hivyo hutumia silaha nzito na inasemekana ni wanajeshi kutoka Uganda. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongea na serikali ya Uganda ili kukomesha uvamizi huo? Swali litajibiwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Hussein Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lameck Okambo Airo, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kumekuwepo na matukio ya uporaji wa nyavu za injini na injini za wavuvi katika ziwa Victoria. Uporaji huu unafanywa na wahalifu ambao bado jeshi la polisi halina ushahidi kwa wanatoka ndani au nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na matukio halifu ikiwemo uporaji wa nyavu na injini za wavuvi katika ziwa Victoria, serikali kupitia jeshi la polisi ina mikakati ya kununua boti zenye uwezo na zenye mwendo kasi mkubwa. Boti hizi zitasaidia askari polisi kufanya doria za mara kwa mara kufika kwenye matukio kwa haraka. Aidha, serikali inashirikiana na nchi jirani katika udhibiti wa pamoja kwa matukio halifu wa majini.
Mheshimiwa Kiteto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Pamoja na majibu ya serikali, imesema kwamba hawana ushahidi na serikali ina mkono mrefu. Je, ni kwa nini Mheshimiwa Waziri asiweke katika wizara yake wasiweke mkakati wa operation maalum ili kuweza kuwakamata wahalifu hao ambao wamekuwa wakizorotesha uchumi wa wavuvi? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa wavuvi wengi kanda ya Ziwa wakiwemo wavuvi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani kama vile Kagera, ikiwepo kata ya Kerebe ambayo niko Bukoba, Ukerewe pamoja na Kalebezo na Kayenze, wamekuwa wakiteseka sana na uporaji wa mali zao, hizi boti pamoja na samaki, swala ambalo limekuwa likizorotesha sana uchumi wa wavuvi. Je, serikali ni lini sasa itatimiza ahadi yake ambayo imekuwa ikiahidi kwa takribani miaka 10 sasa ya kununua boti ambazo zinaweza zikafanya doria ili kuwakamata hawa wahalifu ambao wanawapora wavuvi mali zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiteto Shuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na mkakati upo na kuna Multi-Agency Task Force ambayo inahusisha wadau mbalimbali. Majukumu yake makubwa ni kukabiliana na uhalifu unaotokana katika maeneo ya majini, na kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba mikakati hiyo ikiwemo katika eneo ambalo anazungumzia Mheshimiwa Mbunge la Ziwa Victoria, tulipeleka hiyo timu na tukaweza kubaini mapungufu kadhaa. Mapungufu yenyewe ambayo yameelekeza kwamba kuna umuhimu wa kuweza kupata boti zaidi zenye uwezo mkubwa zaidi kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu huo. Na ndio maana nikamweleza katika jibu la msingi kwamba serikali inafanya jitihada kuweza kupata boti hizo za kisasa ili kuweza kudhibiti hali hiyo. Lakini kuhusiana na kwamba wahalifu hawa ni wanatoka ndani au nje, na ndio maana nimemwambia kwamba tutashirikiana na nchi jirani ili kuweza kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria kupitia Wizara yetu ya Mambo ya Nje ya Nchi.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Selasini, Mheshimiwa Mshua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengine serikali haitakiwi hata iyaseme kwa sababu yanaitia serikali aibu. Wavuvi wanasema wanawafahamu ni Waganda. Sasa ni kitu rahisi, kwa nini serikali isikae na wavuvi, wavuvi wakasaidia ku identify hawa watu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi. Mheshimiwa Waziri yupo eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Selasini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hizi kwamba kuna majambazi kutoka nje ya nchi wanavamia wavuvi huko ziwani, hata mimi nimepata kuzisikia, lakini baada ya kufanya verification kwa kuongea na wavuvi wenyewe, mimi naongea nao wengi tu, baada ya kuongea na wavuvi wenyewe hasa katika visiwa vya huku Mara, kilichothibitika ni kwamba ni Watanzania hawa hawa ambao wanajifanya kwamba ni wageni wanapoenda kwenye visiwa jirani kwa kujifanya wanaongea lugha ambayo kama sio Kiswahili sawa sawa, lakini ajenda kwamba ni majambazi kutoka sijui nchi za jirani sio sahihi. Hawa watu wanafahamika na tumekwisha toa taarifa kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza wawatafute, kwa sababu at least identity zao sasa zinafahamika.
Asante sana Mheshimiwa Kessy, naomba uulize swali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Masuala yanayohusu ziwa Victoria ni yale yale ambayo ziwa Tanganyika. Majambazi wanaingia ni usiku, hata weke boti mwendokasi hawezekani. Swali lilopo Mheshimiwa Mwenyekiti ni mazungumzo kati ya nchi jirani. Majambazi wanavamia Tanganyika, ziwa Tanganyika kutoka Kongo, ni DRC Kongo, hakuna la kuficha. Ni kama mwenyekiti wa swali la kwanza ameuliza ni maswali majambazi kutoka Uganda. Na serikali ya Kongo sio dhibiti, hana serikali mama. Ukienda Kongo, chochote kinachoingia Kongo ni halali. Chochote kinachoingia Kongo, iwe gari, iwe injini ya kiiba, iwe nyavu, ni halali. Kwa hiyo nachoomba serikali ni mazungumzo na serikali ya DRC Kongo kwa ajili ya watu wetu, kuwaokoa watu wetu. Hata uweke jeshi kila kijiji haiwezekani. Wanaiba ni wanavamia watu wetu, ni usiku wa manane. Kwa hiyo naomba serikali ifanye mazungumzo ya DRC Kongo, hiyo hamna kingine chochote, na mazungumzo na Uganda, ndio tutaepuka ujambazi katika maziwa yetu.
Mheshimiwa Kessy, swali au?
Kukuwepa hakuna. Na namuomba waziri afanye mazungumzo na serikali za jirani ili kuepusha matatizo ya kuvamia watu wetu, wanauawa, wanaporwa na serikali zao sio dhibiti. DRC Kongo hamna serikali, mwambao zote Tanganyika wanapora watu, wanaua watu, hamna serikali.
Asante.